بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم أما بعد، Ni fursa nyingine tumekutanishwa na Allah Azza wa Jalla tukiwa bado tupo katika mji wa Iringa. Ni furaha kwetu kupata fursa mfano wa hizi kujumuika na ndugu zetu katika iman, na leo ni fursa ya kina mama pekee, lengo likiwa ni kukumbushana mafundisho ya dini yetu kwa mujibu wa kitabu cha Allah Azza wa Jalla na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mada kadhaa zilikuwa zinanijia kichwani kwa hii hadhira iliyopo. Sasa naomba wenyewe mchague, pamoja na kuwa mada imetajwa, lakini nitaomba kina mama mchague kati ya hizi ambazo nitawatajia. Mada ya kwanza ndio hii iliyotangazwa, uchawi halali. Uchawi halali. Na mada hii inawahusu sana wanandoa. Nilikuwa wakati nafikiria hii mada naangalia angalia, nikaona wengi hapa wanafanana na ndoa, lakini kuna wengine naona kama vile bado. Sasa tusije tukawapa dozi ambazo sio za kwao pia. Kwa hiyo mtasema wenyewe kama mtawatoa au tayari umri wao wanastahimili, Allahu a'lam. Lakini mada ya pili ambayo tulikuwa tunafikiria kuizungumzia, mambo manne yanayoleta furaha ya maisha. Mambo manne yanayoleta furaha ya maisha. Hii ni mada ya wazi, kila mmoja inamfaa, mkubwa inamfaa na mdogo inamfaa. Kwa hiyo nina mada hizi mbili. Mimi niliposikia kwamba leo ni kina mama tu, nikaona mada zinazohusiana na ndoa zitafaa zaidi, ndio maana nikafikiria uchawi halali. Kwa hiyo tubaki kwenye uchawi au kwenye yale mambo manne? Mmependa uchawi? Aya, shukrani. Tutajaribu kutumia lugha ambazo haitokuwa hatari kwenye redio, lakini pia iwe na staha kiasi fulani. Almuhim, lengo na dhumuni lieleweke. Nimechagua hii mada sihrul halal kwa sababu kadhaa. Huenda anwani yenyewe inahitajia maelezo. Sisi tunajua hukumu ya uchawi ni haramu. Uislamu umetubainishia kuwa uchawi ni haram na uchawi ni katika matendo ya sheitani. Lakini hii mada tumeipa jina la uchawi, alafu tukasema uchawi halali. Maana yake nini? Maana yake ni yale mambo ambayo mepesi sana kuyafanya, na mwanamama ukiyafanya tunataraji atambadilisha sana mume wako. Kama alikuwa anakuchukia ataanza kukupenda. Kama alikuwa anakupenda kiasi atakupenda zaidi kwa kufanya mambo ambayo unatakiwa uyafanye shar'an. Kwa hiyo tumeiba tu hili jina la uchawi ili tuelewane vizuri, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo kina mama wanakimbilia kutengeneza ndoa zao ni kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kuroga. Mmesikia hayo na mnayajua, kuna uchawi sijui walimbwata, mke kumtia mume chupani, japo wengine huu uchawi wanakwenda kufanya unakuja kuwatokea puani. Nimesimuliwa mmoja amekwenda kumroga mumewe, ili mke popote anapokuwepo mume naye yuko nyuma kama mkia. Kweli kamroga, kamroga, karogeka vizuri sana. Mume karogwa, karogeka. Maji kidogo. Tutumie.
Unakata kichwa.
Mume karogwa, karogeka. Sasa kilichotokea, Yule mwanamume alikwenda mpaka akastafu, hana hamu ya kwenda kazini, kila saa anataka afuatane na mke. Mke akienda kwenye biashara yake sokoni, mume anaye. Mpaka ilifikia wakati mke akitaka kwenda uani, mume anataka kwenda naye. Yule mama ilifika wakati akaona huu uchawi sasa imekuwa too much, ngoja nirudi kwa mganga akalegeze hukumu. Inaonekana kakaza sana. Amerudi kwa mganga, mganga kashafariki maskini. Sasa wanawake mnakwenda sana huko kwenye sihru al-atfi was-sarf. Kuna ule uchawi wa kumweka mume mbali na kuna ule uchawi wa kumweka mume karibu, ndio Waswahili wanaita limbwata. Kwa hiyo madamu haya mambo ya uchawi yapo na watu wanayatumia pamoja na kuwa haifai, kwa nini tusipeane njia nyingine kwa anuani hiyo hiyo, lakini ni mambo ambayo yanafaa shar'an. Miongoni mwa watu wanaoteseka kwenye ndoa ni pamoja na kina mama. Nahisi hivyo. Kwa nini nahisi hivyo? Kwa sababu unapokaa na kina mama, hata ukizungumzia jihad fi sabilillah, ukizungumzia ibada ya haji, ukitoa fursa ya maswali, kwenye maswali 10, 8 yatakuwa ya ndoa, mawili kwa mbali ndio yatakuwa yanahusiana na hiyo mada. Kwa hiyo nikahisi kuna haja zipatikane mada kama hizi muhimu kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri kwenye maisha ya ndoa ambayo mwanamke anaishi. Na kweli kama mwanamke uko ndani ya ndoa na ndoa yako ni mateso, kimbilio lako litakuwa ni wapi? Ndio maana Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliwahi kusema, an-nikahu riqqun falyanzur ahadukum aina yad'u karimata. Ndoa ni kama vile utumwa. Mwanamke anaingia kwenye ndoa kama vile ameingia kwenye utumwa. Kwa hiyo wewe mwenye binti, angalia binti yako unamkabidhi wapi. Mwanamume inawezekana jambazi, anamtesa mke, lakini kwa sababu yeye ndiye anayemiliki talaka akasema simwachi huyu, akitaka ajivue. Na inawezekana mwanamke hana uwezo wa kurudisha hayo mahari. Kwa hiyo ndani pamoto na nje hana namna ya kutoka. Kumbe wakati mwingine kuna mambo unaweza ukayafanya wewe mke ukambadilisha mumeo kutoka kuwa kisirani mpaka kuwa burudani. Naamini nikishasema haya, mwisho kina mama mtatengeneza swali. Haya, sisi mmetuambia haya, na waume zetu mtawaambia nini? Wao tunawaambia sana, ni visirani vyao tu. Msifikiri hawaambiwi, wanaambiwa sana. Ndio maana mara nyingine mnaweza mkaona nafuu. Mwanamume katoka kaenda kwenye muhadhara, amerudi kidogo, mpaka siku hiyo unashangaa leo kaja na zawadi. Baba Abdalla, wewe ni wakuleta zawadi kweli? Hakwambii ni muhadhara, atatafuta tu maneno mengine. Lakini wakati mwingine wanabadilika kupitia hiyo mihadhara wanayoipata. Na wanaume fursa yao ni kubwa ya kujifunza kuliko fursa yenu. Tangu zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio maana walimfuata Mtume alayhi salatu wassalam masahaba wa kike wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ar-rijalu bihadithik, e Mtume wa Allah, wanaume wamepata fursa kubwa ya kujifunza kwako, na sisi wanawake tutengee wala usiku, tukusanyike sehemu uje utufunze yale uliyojaliwa na Allah azza wa jalla. Bwana Mtume akawaambia, ijtami'na fi yawmi kadha wa kadha fi makani kadha wa kadha, fajtama'na faatahunna fa'allamahunna mimma 'allamahu Allah, kusanyikeni siku fulani sehemu fulani. Kweli ile siku akakusanyika Mtume alayhi salatu wassalam, akawaendea akawafunza yale aliyojaliwa kuwafunza. Asihru alhalal ni mada pana sana, ina vitu vingi vya kupeana kama mbinu za kuiteka nyumba. Tunaishi katika zama ambazo walimu ni wengi sana, lakini walimu wengi ni walimu feki, hawana nia njema. Sasa katika uzuri wa dini yetu, dini ya Uislamu imetufundisha masha Allah, kila kitu kipo ndani ya Uislamu. Ukitaka kuwa mke mzuri, Uislamu umekufunza nini ufanye. Ukitaka kuwa mume mwema, Uislamu umekufunza nini ufanye. Ukitaka kuwa mama mwema, fanya hivi na hivi. Baba mwema, zingatia haya na yale. Kwa hiyo leo nitataja mambo matatu peke yake kati ya mengi yanayoingia kwenye uchawi halali, nikiamini kwamba Mwanamke uliye ndani ya ndoa, ukiyazingatia haya na mengine unayoyajua, inawezekana ikawa ni sababu kubwa sana ya kumbadilisha mumeo, kiasi ya kwamba akikukosa anahisi kuna kiungo muhimu sana nimemkosa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue, anti raihanatu baitiki faash'iri zawjaki bi'atri hadhihi raihana mundhu lahdhati dukhulihi albayt. Wewe ndiyo yasmini, wewe ndiyo waridi, wewe ndiyo kilua wa nyumba yako. Mfanye mumeo ajue kwamba wewe ni yasmini na wewe ni waridi wa nyumba kuanzia muda anaoingia ndani ya nyumba. Sijui tumeelewana? Huu uchawi wa kwanza jamani. Na sisi tunaongea, si ndio wenyewe tulooa? Kwa hiyo hata ule uchawi ambao unafanya kazi tunaujua, na ambao haufanyi kazi pia tunaujua. Hapa tunawapa uchawi unaofanya kazi. Wewe ni kilua, wewe ni yasmini, wewe ni waridi ndani ya nyumba yako. Mfanye mumeo ajue hilo kuanzia pale anapoingia ndani ya nyumba yake. Mwanamke hutakiwi kuwa kero kwa mumeo ndani ya nyumba yako. Hutakiwi kuwa bughdha kwa mumeo ndani ya nyumba yako. Unatakiwa kuwa kimbilio la mumeo ndani ya nyumba yako, kiasi ya kwamba mume akikerwa huko anakokerwa, sehemu ambayo anahisi nikienda nitaliwazika ni kwa mke wangu, sio maskani, sio baa, wala sio sehemu nyingine yoyote. Leo kwa wale wasiokuwa Waislamu wanajua maisha wanayoishi, lakini utakuta mtu baada ya kutoka ofisini saa 12 anakwenda baa mpaka saa 7 ndio anarudi nyumbani. Ukifuatilia kulikoni, sio kwamba anapenda sana kulewa, anaona nyumbani sio salama, nikirudi mapema nitakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo bora nipige mtungi we, nikienda nyumbani sielewi, sieleweki, pakipambazuka naoga natoka. Sio hao tu, lakini hata sisi wengine tunaonana tukisha swali msikitini swala al-isha, unamwona mtu bado yupo mjini tu, maduka yote yamefungwa, yeye yupo, haisi zimeanza kupungua, yupo. Wewe mbona hurudi nyumbani? Sema na ngoja ngoja kidogo walale. Manake nyumbani hakuna tena raha. Katika simu zinazowaumiza wanaume ni ile simu ya mkewe. Yaani ndio umetoka nyumbani saa 2 asubuhi, baada ya dhuhuri mke anakupigia, halo baba Juma, naomba leo urudi mapema, nina mazungumzo na wewe. Hizo simu zinatuwazisha. Unajiuliza, nimelala pale pale, huyu ana mazungumzo gani? Au ashapata kesi zangu? Inawezekana siku hiyo akafanya namna ili achelewe kurudi, lakini hata akirudi atarudi hana furaha, sababu huna kawaida hata ya kumpigia simu, kumsalimia, kuzungumza naye mawili matatu. Simu yako ya kwanza umempigia kama polisi, leo naomba urudi mapema na mazungumzo na wewe. Haitishi hiyo simu? Inatisha. Sasa kweli mume huyu wakati anarudi nyumbani atakuwa na furaha? Anajiuliza tu, kwani kuna nini? Kwani nimefanyaje? Sasa kama ana makorokoro yake atawauliza wale anaofanya nao, bwana Abdalla, waifu umemwambia nini? Nimeambiwa leo nirudi mapema na mazungumzo na mimi. Kama ana Amina wake pia, Amina usharibu. Tunamuomba Allah atuhifadhi. Mtume alayhi salatu wassalam, mke wake wa kwanza ni nani? Bi Khadija, si ndio? Na Bi Khadija radhiallahu anha, kipindi chote alichokuwa na Mtume, Mtume hajawahi kumuongezea mke. Alikuwa peke yake, hakuwa na mwenza Bi Khadija radhiallahu anha. Na Mtume alayhi salatu wasallam aliishi naye miaka mingi kabla ya utume na ndani ya utume. Taban baada ya Bi Khadija kufariki tu, wake wa Mtume walianza kuwa wengi kuanzia kipindi hicho. Lakini wakati wa Bi Khadija, ajabu, Bi Khadija alikuwa mwenyewe. Kuna siri nyingi sana.
Japo wanawake nyinyi mnataka kuchukua nafasi ya Bi Khadija kwenye namba, hamtaki kuchukua nafasi ya Bi Khadija kwenye lifestyle. Yaani leo mke ukimwambia anataka niongeze, anakwambia mpaka afe Bi Khadija. Yaani Yesu ndo wa kwanza na Bi Khadija alikuwa mke wa kwanza wa Mtume. Na Mtume hajaongeza wakati yuko na Bi Khadija mpaka Bi Khadija akafa, eh? Na yeye anakwambia mpaka afe Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa kama wewe mkorofi, utaniwia radhi. Sasa katika siri za Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kweli nyumba yake yeye aliishi kama vile waridi la nyumba yake, yasmini katika nyumba yake. Mtume alayhi salatu wassalam akikorofishwa huko nje, akipata tabu zozote huko nje, alikuwa anakimbilia wapi? Kwa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na akifika kwa Bi Khadija, Bi Khadija anaonyesha ushirikiano. Tukio kubwa la kihistoria, kwa mara ya kwanza Mtume alayhi salatu wassalam anapewa wahi. Alikuwa sehemu gani? Gharu Hira, ni katika milima mikubwa kubwa iliyopo kwenye mji wa Makka. Alikuwa juu kule kwenye pango, kajiwa na Jibril, kabanwa, kafinywa, kapewa wahi kwa mara ya kwanza, aya 5 za mwanzo katika suratul Alaq. Alipotoka pale alikimbilia wapi? Kwa Bi Khadija. Hakuwa na marafiki, hakuwa na marafiki, alikuwa nao. Hakuwa na ndugu, alikuwa nao, lakini alikimbilia kwa mkewe Bi Khadija. Na Bi Khadija alipomuona alimliwaza, kulikoni ewe Muhammad, huku nilikokuwa pametokea 1 2 3 4 5. Bi Khadija akamwambia, kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, relax my husband, Allah hawezi kukutupa wewe. Ni mtu mwema, wewe ni mtu mzuri, una 1 2 3 4 5. Lakini zaidi ya haya maneno mazuri, akatoka na Mtume alayhi salatu wassalam, mguu mosi mguu pili, twende kwa mzee wangu. Mzee nani? Waraka ibn Nawfal. Hili lilikuwa ni wazo la Bi Khadija. Kama haya maneno hayajakupoza ya Muhammad, twende kwa mzee Waraka ibn Nawfal. Wakaenda kwa mzee Waraka. Mtume alayhi salatu wassalam akasimulia ile scenario. Mzee Waraka kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa Injili na alikuwa anaandika Bible katika lugha ya Kiarabu, naye akampa maneno ya faraja, akamwambia, huyu aliyekujia ni mtunza siri wa mbinguni aliyekuwa anamjia Nabiyullah Musa, na hii ni bishara kuwa wewe utakuwa mtume, na kuwa pia lau nitakuwa hai kipindi ambacho watu wa Makka wanakutimua kwenye mji wa Makka, nitakuwa nawe na nitakutetea. Bwana Mtume akashangazwa na haya maneno, au amukhrijiahu, jinsi watu wa Makka wanavyonipenda, watakuja kunitimua. Mzee Waraka akamwambia, naam, hakuna yoyote aliyekuja na mfano wa hiki ambacho unakuja nacho isipokuwa watu wake walimtimua na kumtoa kwenye mji wake. Bwana Mtume kweli akapata utulivu. Utulivu huu umeanzia wapi? Kwa Bi Khadija mkewe, kwa sababu alijua nafasi yake ndani ya nyumba yake. Alitengeneza mazingira awe ni kimbilio la mumewe, hata kwa changamoto zilizomo mitaani huko, njiani, kwa watu wengine, watu baki. Kwa hiyo na wewe mwanamke wa Kiislamu unajua namna gani utauteka mume au utauteka moyo wa mume wako kiasi ya kwamba hata kama yuko nje, lakini akili yake iko wapi? Iko nyumbani kwako. Mara nyingine tunaweza tukahisi kama vile utumwa, kuna haja gani, kuna ulazima gani? Maisha yako ya ndoa ndio maisha hayo unaishi, ndio unazeekea humo humo. Kwa hiyo ukijifanya hujali, utaendelea kupata dhiki na hujui lini utaachwa, lini utafiwa, ili uwe kizuka ukaolewe tena. Kwa hiyo ni lazima kuyatengeneza haya maisha, sio kitu cha kuignore. Akitaka sawa, asipotaka sawa. Nani anaumia? Ni wewe mke ndio unayeumia. Kwa hiyo jiandalie mazingira hayo ya kumiliki mumeo kwa njia hii ambayo ni njia halali. Kuwa waridi la nyumba yako, manukato ya nyumba yako, yasmini katika nyumba yako, kilua kwenye nyumba yako, kiasi ya kwamba mume akiingia anahisi nimeingia sehemu ambayo ina amani, hapa nipo katika mamlaka tofauti kabisa. Kuna watu wamepata wake wema wanaojua majukumu yao, Wanaenjoy maisha yao pamoja na kuwa kipato chao ni kidogo. Kuna mtu ukimwangalia ana furaha, yani unashindwa kujua siri ya furaha yake ni nini, kumbe ni nyumbani kwake amepata mke ambaye ni masha Allah. Na kuna mtu ana kila kitu katika hii dunia lakini hana raha, hana amani. Watu wakitaja habari za ndoa hashiriki hata kidogo, kumbe na yeye ni mwathirika 100%. Wewe mke ndo unalitengeneza hilo, na wewe mke ndo unayeweza kuharibu hilo. Usijione dhalili kujishusha kwa mumeo. Usijione dhalili kuwa mpole kwa mumeo. Hizi ni njia za kutengeneza ndoa yako. Ndio maana wataalamu wa maisha ya ndoa wanamuhusia mwanamke, wanamwambia kuni lahu ama yakun laki abda. Kwa mumeo kuwa kijakazi, yeye kwako atakuwa mtumwa. Kwa mume kuwa kijakazi, eh? Mume wako kwako atakuwa mtumwa. Lakini haiwezekani wewe uwe bosi alafu mume wako unataka awe mtiifu kwako, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo siri ya kwanza na uchawi wa kwanza, kuni lahu au anti raihanatu baitiki. Wewe ndio waridi, wewe ndio manukato, wewe ndio yasmini, wewe ndio kilua katika nyumba yako. Mfanye mume wako anusi harufu nzuri ya waridi hilo tangu anapoanza kuingia ndani ya nyumba. Hapa hatumaanishi uipendezeshe nyumba inukie, japo hilo lipo, lakini yale maandalizi yako, ni ule muamala wako kwa mume wako, ndio utatoa tafsiri kwamba je, yeye pale anapata amani ama anakosa amani. Lakini siri ya pili na uchawi wa pili, tafaqadi mawatina rahatihi sawaan bilharaka au bilkalima. Yazingatie sana yale maeneo ambayo yanampa raha mume. Kama ni kwa maneno, yazingatie hayo maneno, mtamkie. Kama ni kwa haraka fulani, kitu fulani cha kufanya, kifanye, madamu kinampendeza nani? Mume wako. Hapa ndo kuna habari nzito sana. Tafaqadi mawatina rahatihi sawaan kana bilharaka au bilkalima. Yaangalie yale maeneo ambayo yanampa raha mumeo. Kama ni sehemu ya kuzungumza jambo, zungumza jambo litakalompa raha. Kama ni sehemu ya kufanya kitu, fanya kitu kitakachompa raha.